Have seen, my ears have heard of your mighty deeds and powerful show of love towards me. Good, good shepherd, good, good lover. I join the angels to shout loud your praise. Idima, Idima, Idukwe. Onye na-eme mma, ị mara mma n'eziokwu.
Baba, ninakushukuru, nasema asante kwa wema na fadhili zako. Ninakushukuru kwa sababu uko mwema. Mfalme amani, naona mkono wako, nalibariki jina lako. Baba, ulitutendea mengi na ya ajabu kuanzia asubuhi, ulitulinda, ulituchunga, na hivi tunataka kujifunza neno lako kwa sababu ulitaka jioni ya leo tujifunze kama wewe utakavyo na kwa mpango wako. Maana sisi ni watu Baba, sisi ni watoto wako, tunahitaji uongee na taifa lako, tunahitaji uongee na sisi. Kwa hiyo tunakutega masikio upate kutuambia lile ambalo unataka tutende. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba hivi, amen. Pendwa katika Kristo, tunataka kujifunza neno letu. Tutasoma katika kitabu cha Waebrania sura 2, sura yake ya pili mstari wa 6 na mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, lakini kuna mahali mtu fulani ameshuhudia akisema, mwanadamu ni kitu gani hata unamfikiria? Binadamu ni nani hata unamjali? 7. Umemfanya chini kidogo kuliko malaika, ukamvika taji ya utukufu na heshima. 8. Nawe umeweka vitu vyote chini ya miguu yake. Kwa kuweka vitu vyote chini ya miguu yake, Mungu hakuacha kitu chochote ambacho hakukiweka chini ya miguu ya mwanadamu. Lakini kwa sasa hata hatuoni kwamba kila kitu kiko chini ya miguu yake. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa katika Kristo, nilitaka nikukumbushe kidogo kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo tunayoyaachilia kwa sababu ya kujidharau, kwa sababu ya kujishusha, kwa sababu ya kujinyima. Kumbuka imeandikwa, wakati Mungu alikuwa akiumba binadamu, alikuwa akiumba vitu, vitu vyote aliviumba kwa maneno, akisema na vikawa. Lakini alipofika mahali ambapo alitaka kumfanya binadamu, alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Tangu siku ile mwanadamu ana asili ya kimungu, yaani uasili wako ewe mwanadamu, ewe mtu ambaye unanisikiliza kwa saa kama na hii, asili yako ni ya uungu, yaani wewe una uungu ndani mwako, ijapokuwa haujui wewe ni nani, ijapokuwa hauelewi wewe ni nani, ijapokuwa haujui nguvu ulizonazo, ijapokuwa haujui uwezo wako, ni kwa sababu hauna imani, ni kwa sababu hauamini. Yesu akawaambia wanafunzi wake walipokuwa wakipita siku moja, wako akitembea njiani, akawaambia, kuna mmoja akasema, sijui Petro sijui nani, akasema Bwana tuongezee imani. Na Yesu akamwambia, kama mngelikuwa na imani hata kama jembe ya haradali, kweli nawaambia mngeweza kuamuru mlima uondoke ukajitoshe baharini, ukatoshe Toke hapa na ukaenda pale, yaani mti wote baharini, na ikawezekana kwa sababu una imani. Sasa sisi hatujui kwamba haya yote yamo ndani mwetu, hatujui kwamba haya yote tunayaweza. Kuna mwingine unasikia mtu analia, wewe kwa nini umefanya dhambi? Baba, sijui, naona mwili inanishinda. Mwili inakushinda, uwezo ambao unao wewe ni kwa sababu haujui, ndio kwa maana unasema mwili inakushinda. Unaacha yaliyo mapenzi ya Mungu, unaacha chochote kile ambacho kilifaa ili uishi maisha ambayo yana amani, maisha ambayo yana furaha, maisha ambayo yanatisha ulimwengu wa giza, kwa sababu unasema hauna nguvu, hauwezi. Sio kwa sababu hauna nguvu mpendwa, ila kwa sababu umekosa maarifa. Kama ukiwa na maarifa utachambua na kuelewa ya kwamba Mungu alikuumba kwa uwezo. Kuna uwezo ambao uko nao, kuna nguvu ambazo uko nazo. Mungu anakujali, Mungu anakupenda, Mungu anakuthamini. Ni wewe, ni wajibu wako kukamata kila kitu na kukitia chini ya miguu yako. Angalia kweli, kama shida, kama njaa. Kwa nini njaa? Je, njaa ni mkubwa kuliko Mungu wako? Unasema nateseka, ndiyo mateso yapo. Unasema nahangaika, ndiyo mateso, mahangaiko yapo. Unasema njaa, ndiyo njaa iko. Unasema sijui watoto hawana namna ya kwenda shule, ndiyo haya yote yapo. Lakini jua ya kwamba shida zako hizi ambazo unaonesha kuwa ni mlima mrefu, huu mlima sio mrefu kuliko Mungu wako. Tafakari Daudi mbele ya Goliati. Je, Daudi alikuwaje na Goliati alikuwaje? Lakini hiyo confidence, hiyo kujiaminia ambayo Daudi alikuwa amejiamini, kwa sababu alijua ya kwamba Mungu ambaye yuko kwa upande wake ni mkubwa kuliko urefu wa Goliati, ni mkubwa kushinda mkuki wa Goliati, ni mkubwa kushinda uweza wa Goliati. Lakini wewe mpendwa, unapopitia shida kidogo unahangaika, unatoka kwenye msimamo na hata mawazo ingine yanakuja. Jua ya kwamba wakati kama na huu, na ndio wakati ambao shetani anaprofite kukia kukupropose uende kwa mfumo. Unapata marafiki ambao wanatamani wakuoneshe njia za kwenda kwa wachawi. Unapata rafiki ambazo wanataka ufanye hili na lile lisilostahili, lisilopendeza. Lakini mpendwa, sikiliza nikwambie, kuna Mungu anayekupenda, na katika kukupenda alikuumba kwa mfano wake, na kwa kukuumba kwa mfano wake hakukuacha mikono wazi. Hapana, alikupatia kila kitu umiliki, alikupatia kila kitu ukitawale, kila kitu kiko chini ya miguu yako. Ujue kwamba unapolala njaa, lakini wewe ni mkubwa kuliko njaa, wewe ni mkubwa kuliko krize. Oh, nasikia sina pesa, nimekosewa, sijue. Uko mkubwa kushinda matatizo yote ambayo yanawezekana, kwa sababu uko juu ya kila kitu, uko juu ya mauti. Yesu alikuweka juu ya mauti. Yesu alipopanda msalabani, aliangalia mauti ikingali inahangaisha hawa watoto wa Baba, acha sasa niwatoshe na niwaweke juu ya mauti. Kwa hiyo mpendo, uko juu ya mauti, uko juu ya kila kitu. Ni sio kwamba ni vitu vilitaka, lakini ni Mungu ambaye aliumba hivi vitu ndiye alikuinua na kukutelekeza juu ya vitu vyote. Ujue mpendo, Bwana anakupenda, Bwana anakujali, Mungu anakutaka, Mungu anataka kukutosha kwa sehemu moja na kukuweka kwa sehemu nyingine. Mpendwa, Mungu anakupenda, Mungu anakujali. Tafakari kwa ukubwa, tafakari kwa huu mstari wa 8 wa hili andiko katika kitabu cha Waebrania sura yake ya 2 mstari wa 6, usome huu mstari wa 7 ambao utakusaidia mpendwa, ambao unakukumbusha asili yako, unakukumbusha responsibility yako kwa huu ukubwa ambao Mungu alikupatia. Uko na ufanya nini kwa hii neema ambayo umepokea? Uko naifanya nini? Eske uko naiprofite? Eske uko naitumikisha? Eske uko naifanya yenye ulitakiwa kuifanya? Mpendwa, Mungu anakupenda. Acha tuombe pamoja.
Ndani ya moyo wako umwambie Mungu, Baba, unisamehe, maana ulinifaire confiance, yani uliniaminia, ukanipatia responsabilite ya kutawala kila kitu ulichokiumba, vitu vyote ukaviweka chini ya miguu yangu, ukanijali. Lakini Bwana, sikusamini yale ambayo ulifanya kwangu kama favor. Jioni ya leo usimame kwa ujasiri na kwa neema, uambie Mungu, Baba, ninakubali kutembea juu ya vitu vyote ulivyoviweka chini ya miguu yangu. Kama ni njaa, naenda kuitawala. Kama ni mwili ambao umenisukuma kila leo kwa uzinzi, naenda utawala. Kama ni shingo, kama ni kinywa ambayo inanisukuma kila mara kwa ulevi, naenda itawala. Kama ni ulimi ambao unanisukuma kwa maneno ya uongo na kudanganya, naenda kuitawala. Kama ni akili, kama ni mawazo mabaya, naenda kuyatawala, maana niko juu ya kila kitu. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante na shukrani kwa fadhili, kwa neema na fadhili zako. Ninakushukuru kwa rehema zako, ninakushukuru kwa upendo wako. Baba, umenichagua tena jioni ya leo nipate kuhudumia taifa lako, ni sio kwa nguvu zangu, sio kwa akili zangu, bali ni neema ambayo nimepata kutoka kwako. Ninakushukuru sana. Zaidi ya yote, Mfalme, ninakushukuru maana neno hili ambalo umetufundisha sisi kundi la Mungu pamoja nasi, umetufundisha na kutukumbusha kwamba vitu vyote viko chini ya miguu yetu, ambavyo vinatusumbua, vinatutoa jasho usiku na mchana, na vingine vinatufanya tulie, vingine vinatufanya tuhangaike. Ninashuka mbele zako e Mungu, nikileta taifa lako, kila mmoja na mzigo wake. Ninatamani e Mungu ulete mabadiliko kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mtakatifu na Mungu wetu, maana wewe ambao uliyetuweka juu ya kila kitu, unaenda tena kutuweka juu ya kila kitu. Unaenda kutuweka jioni ya leo juu ya nguvu za giza, juu ya ulimwengu wa shetani. Renyo zote ambazo wamefanya, ninaenda kuzibomoa jioni ya leo. Kazi zote ambazo wanaenda walifanya, naenda kuziharibu kwa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninajua wewe ni Mungu, hakuna aliye kama na wewe. Baba, ninaliinua jina lako, ninainua bendera yako. Acha wewe Bwana uonekane, acha wewe Bwana utukuzwe kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu, asante Bwana wa majeshi, asante. Asante wewe uliye juu ya kila kitu, utukufu na sifa zikurudilie. Achilia moto wako, achilia moto ulawi, uteketeze vile vitu vinavyotusumbua, yale ambayo shetani ametuiba. Ametuiba kujua thamani yetu, ametuiba kujua iliyo haki, iliyo mapenzi yako juu ya maisha yetu. Tunakuja kwako jioni ya leo. Mungu, leta mabadiliko ndani ya maisha yetu. Baba, leta mabadiliko ndani ya maisha yetu. Acha tena tukumbuke jinsi tulivyo, acha tena tukumbuke nguvu tulizo nazo, acha tena tukumbuke kwamba vitu vyote umeviweka chini ya miguu yetu. Acha tena tukumbuke kwamba kama tunastahili kutawala vyote kwa jina la Yesu Kristo. Asante mfalme wa amani. Ninatangaza amani kwa nchi ya Israel, ninatangaza amani kwa wana Israel, ninatangaza baraka, ninatangaza mafanikio kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza amani kwa nchi ya Kongo kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza amani kwa bara la Afrika kwa jina la Yesu Kristo. Asante mfalme wa amani, kwa sababu amani yako inaenda kuonekana juu ya watoto wako. Ninatangaza ushindi, ninatangaza mafanikio kwa kila mwanamemba wa kundi hili. Asante mfalme wa amani, kwa jina la Yesu Kristo. Uko mwema Baba, Unatosha na unaenea. Utukufu na sifa zikurudilie kwa sababu uko mwema. Ninaombea wagonjwa, waponye kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaombea wale ambao wanafungwa na dawa za kulevya, wanaofungwa na dhambi, wanaofungwa kwa minyororo ya shetani, ninawafungua tena jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante mfalme wa amani, maana baraka yako itaenda kuonekana, maana ufungulivu utaonekana kwa jina la Yesu Kristo. Naombea wafungwa, naombea wagonjwa walio huko mahospitalini, wanaofungwa na magonjwa. Baba, naachilia uponyaji juu ya maisha yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaombea jamaa ya huyu baba, ninaombea jamaa ya huyu mama, ninaombea jamaa ya huyu kaka, ninawaleta wote katika vitanga vya mikono yako Baba, uwawezeshe Baba, uwafanyikishe Baba, uwabariki Baba, uwafanye kwa vyombo vyako kwa jina la Yesu Kristo. Asante mtakatifu na Bwana wa Mwokozi wangu Yesu Kristo uliye juu ya yote. E Mungu, nalitukuza jina lako kwa jina la Yesu Kristo, amen.
My eyes have seen, my ears have heard of your mighty deeds and powerful show of love towards me. Good, good shepherd, good, good lover. I join the angels to shout out your praise. Idima, Idima, Idukwe. Onye na-eme mma,